Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Bado tupo hapa visiwani Zanzibar ndani ya dimba la New Amani Complex. Kubwa zaidi ni tunashuhudia hapa Young Africans wakifanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa hapo kesho dhidi ya Azam FC. Ni Dar es Salaam Derby itapigwa katika dimba hili ikiwa kesho ni tarehe 24 ya mwezi wa 6 2026 majira ya saa 10 za jioni mchezo utaanza hapa. Tunategemea kuona mchezo wenye ushindani wa hali ya juu, huku tukitazama Young Africans alama tatu ni muhimu sana kwao, huku Azam FC nao wakizitazama alama tatu hizo hizo. Mchezo utakuwaje? Mimi sifahamu dakika 90 zitakuwaje. Niko hapa kuhakikisha kwamba ninakupitisha na unatazama mazoezi ya Young Africans, wako wana utayari kiasi gani kuelekea hapo kesho katika mchezo huo. Ikumbukwe Young Africans mpaka sasa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ndiye anayeongoza ligi kwa kushika nafasi ya kwanza, huku akifuatiwa Simba Sports Club ambaye wamepishana utofauti wa alama 2. Nini kinakwenda kujiri hapo kesho? Michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara kesho itakwenda kupigwa kwa muda mmoja majira ya saa 10, huku anayefuata katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara nikimzungumzia mpinzani mkubwa Simba Sports Club atakuwepo pale Morogoro akikutana na Mtibwa Sugar. Itakuwaje? Sifahamu. Young Africans wanatazama vipi alama tatu mbele ya Azam FC huku akiwa ametoka kupoteza mchezo wa michuano ya CRDB kwa maana kombe la FA katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza. Pengine hasira zote zinakuja katika ligi kuu na huku wamekuja kukutana, tunasema back to back, head to head wanakutana mara kwa mara, na hii itakuwa ni advantage kwa upande wa Azam ama upande wa Yanga, sifahamu. Endelea kutazama namna ambavyo Yanga wanaendelea kujifua hapa kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi vyema kabisa, mazoezi yakiwa ya mwisho kuelekea katika mchezo huo wa hapo baadaye. Karibu sana.
The other one.
Yeah. G4. Or maybe, I don't know, maybe send me the page or what he have, or Instagram, WhatsApp phone number, and he send me the videos that he have, the games that he have. I will ask the kids For Minecraft for sure.
Nipige intro inapokuja tuwapate baki.
They even have the PS. I was tempted to buy it. It's 900,000. 900. Yeah. 900K. China bought them in two.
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 How much?
The game. One, 1,050,000.
One, five.
1,400,000 or 1,050,000. The games are so
On 400 is very good because in Dar they sell it one.
In Dar, you know why they? Because even if you go again, it's meaning why
Go.
Wafanyakazi wa serikali pia.
One, leg.
Sasa hivi Milioni 800.
One leg.
Na wananchi.
I'm not sure how far up. You have to take it. I know it's not far, but
Baridi leo. Baridi. Arusha kuna maji. Arusha.
Nashuka pale nimevaa pensi yangu. Naenda mechi ya siasa. Lucy. Hatari. Huko Mbeya. Dodoma naye anapiga kabisa.
Subscribe.
I'm not sure how far up. You have to take it. I know it's not far, but.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.